Karibu sasa kwenye video ya maombi ya kufufua kibali kilichokufa. Simama vizuri, weka like kwenye video hii ili tujenge kwa pamoja nuru ya Kristo. Sasa vuta uwepo wako ulipo, alafu sasa tuombe kwa pamoja. Sema: E Mungu aliye hai, kila kibali changu kilichozimwa, kila nafasi yangu iliyokufa, kila connection ya kimungu iliyokatwa, kila mlango wangu uliouawa rohoni, ninaamuru sasa kufufuka kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyotangaza kifo juu ya kibali changu ichomeke fire. Ule moto wa Mungu, moto ulao, shuka kila juu ya madhabahu iliyotaja jina langu usiku nilipolala. Kila kisauti iliyoita kibali changu usiku, hiyo sauti ninaikata, iwe inanena bure. Nafsi yangu isisikie sauti yake. Kila hukumu ilipofanyika katika makaburi ya zamani, makaburi ya watu waliokufa, makaburi ya watu wasiojulikana, leo ninanyunyiza eneo hilo damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu, nanyunyiza maeneo haya, roho yangu ipate kuamka, kibali changu kifufuke, kibali changu kipate nafasi ya uhai tena. Taa ya macho yangu itazame, taa ya mwili wangu iwake. Kila bahati yangu iliyozikwa rohoni inatolewa sasa kaburini. E Mungu wa uzima, fukua kaburi la kibali changu, fukua kaburi la fursa zangu, fukua kila baraka iliyozikwa kwenye usingizi wangu. Ninaikamata tena baraka yangu kwa nguvu, ni katika jina la Yesu Kristo. Ninapeleka jina la Yesu Kristo mahali madhabahu hiyo ilipotaja jina langu. Ninapeleka jina la Yesu Kristo, ninaipeleka na damu ya Yesu Kristo. Napeleka imani yenye nguvu isiyoyumba katika kila mahali walipozika kibali changu. Natamka kibali changu, inuka sasa, njoo, maana imeandikwa, mimi ni Mungu wako, wala sikukutupa, na wewe mtumishi wangu, wala sikukutupa. Na kuita kibali changu katika akili yangu, katika ndoto zangu, katika mwili wangu. Nakataa roho ya kifo juu ya hatima yangu, nakataa roho ya kuzima neema yangu, nakataa roho ya kuua connection za mwili wangu. Kilichoamriwa, kilichotamkwa, kinifuate, kiuwe katika roho leo hii. Leo hii nateua kibali changu kuishi tena. Imeandikwa, tabiri juu ya mifupa hii, nayo itaishi. Natabiria kibali changu kiinuke tena, tabiria kibali changu kiamke tena. E Bwana, nifungue tena milango ya kibali changu, kibali changu kifufuke, bahati yangu ifufuke, nguvu yangu ya ndani ifufuke, sauti yangu na hatima yangu irudi kwangu, watu wangu wa msaada wangu warudi katika nafasi yangu. Natangaza kuna kilicho changu kilichokufa tena bila mimi kujua. Kila mipango ya giza isiyojulikana ichomeke sasa katika mji niliozaliwa, kwenye mahali nilipokanyaga, mahali niliposahau nguo zangu, mahali nilipotajwa jina langu, mtu wa karibu aliyechukua information zangu. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu ikachome eneo hilo, ikaondoe walinzi wa kipepo wanaosimamia jina langu hapo. Mauti ya kibali changu ya usiku yakome sasa. Zile ndoto za kuota makaburi na zikome sasa. Zile ndoto za kuota nimekufa zikome sasa. Kila nguvu ya kufifisha neema yangu ife kwa jina la Yesu. Ninapeleka damu iliyofia msalabani, iliyobarikiwa na Mungu siku ile, iliyokomboa funguo toka kuzimu. Damu hiyo ikakomboe katika kibali changu. Funguo hizo zitembee katika kibali changu. Kibali changu amka, bahati yangu rudi kwangu, nuru yangu rudi kwangu, angaza tena. Hakuna kilicho changu kitakachozikwa tena bila kuamshwa na Roho wa Mungu. Nataka chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa roho nione, nitabiri, niamshe katika uhai na nikomboe kila neema ya familia yangu, nikomboe kila neema ya miguu yangu, neema ya mikono yangu. Mahali nilipofungwa katika mti mrefu na komboa kibali changu. Mahali nilipowekwa nizame katika mabwawa yaliyotuama, mabwawa yaliyokufa, na inuke kibali changu. Mahali ambako adui alishika nyota yangu, ninanyang'anya, ninachukua, narudisha kwangu. Kwa tabiri za maneno ya Mungu, neno aliye ndani yangu, naamini imefanyika, imekuwa, na kibali changu kimerudi kwangu. Nimenyang'anya katika ulimwengu wa roho, kwa mawazo, kwa hisia, kwa tafakari, kwa nguvu za kiroho, imerudi kwangu. Wote tuseme katika comment amen. Weka like kwenye video hii, sema amen.